Habari za wakati huu ndugu mtizamaji wa channel yako ya Fursa Mia Mia, na leo upo nami Salum Simba. Nataka nikuletee mada inahusiana na nini maana ya masoko. Jinsi gani unaweza ukafanya masoko. Masoko, kwanza tujiulize nini maana ya masoko? Masoko ni ile hali ya kampuni ama taasisi ama mtu au serikali kutafuta wateja kwa lengo la kuuza bidhaa zake. Je, utauzaje bidhaa? Utapataje watu wanunue bidhaa zako? Watu watapataje taarifa? Hiyo ndio tunasema maana yake ni masoko, ama kwa lugha ya kigeni tunasema marketing. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya ili ukafanya hiyo marketing ama ukafanya masoko. Njia hizo ni kwa mfano, ya kwanza tunaweza ukafanya kwa kutumia social media ama tunaita social networks. Kuna social media nyingi sana, mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna emails. Hiyo ni mitandao ambayo unaweza ukatangaza biashara yako na watu wakaipata, wakajua kwamba wewe unafanya biashara gani. Tumeelewana eh? Lakini si hivyo tu. Njia nyingine ni unaweza ukatumia by network. Network ni kukutana na watu na kuelezea nini unacho, nini unafanya na kwa muda gani unafanya ama kwa kiasi gani unafanya. Hiyo ni network. Kwa mfano mimi naweza nikaenda sehemu fulani nikakutana na mtu nikaongea naye, nikamuelezea, ama natengeza network, natongeza watu kila siku, natengeza watu. Hiyo ndo network. Kwa hiyo ni vyema kutumia network vizuri ili kuhakikisha unafanya kazi yako ya masoko ipasavyo. Lakini si hivyo tu. Njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni tunasema unaweza ukawatumia marafiki zako. Rafiki ni mtu muhimu katika jamii yako. Rafiki ni mtu muhimu ambaye amekuzunguka wewe. Mtumie rafiki yako kwa nia nzuri tu, mtumie rafiki yako ili kutangaza bidhaa ambazo wewe unazo. Bidhaa zako zitaenda ama zitatambulika ikiwa unamtumia rafiki yako. Mweleze, unajua mfano nina wazo langu ama biashara yangu hii hapa, hebu tizame, nauza kiasi kadhaa cha kadhaa. Umeona? Ni rahisi kumshawishi rafiki yako katika biashara yako. Lakini si hivyo tu, kitu kingine tunasema vipeperushi. Unaweza kutumia vipeperushi mbalimbali ukaandika. Si lazima uende dukani uandikishe ama stationery, andika hata kwa mkono vipeperushi. Wape watu wasome, watajua. Nakupa mfano mmoja, kuna fundi mmoja, fundi friji, alianza alikuwa hajui aanzeje. Akaandika vipeperushi vyake, akaandika kibango chake tu basi. Lakini mwisho wa siku alijikuta anapokea namba, anajikuta anapokea simu za watu tofauti katika huduma zake, na akaanza kupata kazi nyingi sana. Lakini si hivyo tu, kwa mfano pia unaweza kuona madalali, lakini unakienda kibango unakuta cha dalali na unatatua matatizo yako. Kwa hiyo pia hiyo ni njia nyingine ambayo unaweza ukazifanya. Lakini si hivyo, ni kitu kingine unaweza ukaandaa seminars, kwa mfano kama sijui for All Flame wanatumia hivyo, Forever, watu kama hao wanatumia sana. Lakini hata wewe pia unaweza kutumia seminars ukaandaa watu ukawaelezea bidhaa zako ama unazifanyaje. Hiyo ni njia ambazo marketing. Kwa hiyo tumejifunza njia tano kuhusiana na masuala ya marketing. Ya kwanza tumejifunza inahusiana na social media, jinsi ya kutumia social media. Lakini ya pili tumezungumzia network. Ya tatu tumezungumzia unaweza vipeperushi. Ya nne tukazungumzia seminar, na ya tano tukazungumzia rafiki. Okay, ni hizi dakika chache tu ambazo umeendelea kuitizama channel yako ya Fursa Mia Mia. Ni mimi Salum Simba, na kusihi tu subscribe. Utakuta alama nyekundu katika channel yangu ya Masaishi ya samani, katika channel yangu ya Fursa Mia Mia, subscribe pale, alafu kuna kialama cha kengele pia bonyeza pale. Ukisubscribe tu basi utakuwa ni mtu wa kwanza kupata kila kitu unachokiposti ambacho unachokusogezea karibu, ili tushare pamoja tupate idea mbalimbali. Ni mimi Salum Simba, mtu wako wa nguvu.